TV Updates.
Takwimu zinaonyesha gharama za usafirishaji kwa meli ni 1/3 ya gharama za usafiri wa barabara. Maana yake ni kwamba usafiri wa meli ni nafuu zaidi kuliko barabara. Meli itaokoa vitu ambavyo vinamgusa moja kwa moja mwananchi na itapunguza mzigo wa serikali kuu kwa kupunguza gharama za matengenezo ya barabara zetu, kwa kupunguza ajali na kuwapunguzia mzigo mkubwa maofisa wetu wa polisi ambao wanakuwa wakisimamia sheria barabarani.
Utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi unaofanywa na serikali iliyopo madarakani unaendelea kusimamiwa vyema na kuhakikiwa na chama hicho kama jukumu kamili la kuhakikisha ilani inatimia. Hapa ni Nyamagana, eneo la bandari ya Mwanza Kusini, palipo na moja kati ya mradi mkubwa katika taifa hili, ujenzi wa MV Mwanza Hapa Kazi Tu, meli mpya inayojengwa katika ziwa Victoria. Sasa hii leo wenye ilani yao inayotekeleza haya yote wamefika hapa ili kukagua na kuona maendeleo yake. Hii ni kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Nyamagana.
Baada ya kutembelea mradi huu kukagua utekelezaji wa ilani, tupongeze sana uongozi wa wilaya, DC, mkurugenzi, lakini tuwapongeze sana na nyinyi kwa kazi mnayoifanya ni nzuri. Lakini tushukuru zaidi marehemu mwasisi wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuanzisha mradi huu, lakini tupongeze zaidi rais wa sasa kwa kuendeleza, Rais Samia. Kwa hiyo tunaombeni tufike mahali tusimwangushe, lakini tumwambie tunatambua sana mchango wake na sisi tuko imara hapa, tunausimamia kikamilifu, mradi uko kwenye mikono salama.
Naitwa Amina Nasoro Makilagi. Leo ni ziara ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya. Leo ni siku ya kutembelea miradi mbalimbali na tumechagua kabisa kutembelea mradi wa kimkakati ambako serikali imewekeza fedha nyingi sana zaidi ya shilingi bilioni 89.9. Mradi huu kusema ukweli, sisi kama Wananyamagana, sisi kama Watanzania na sisi kama wananchi wa Nyamagana ambao pia tunawakilisha kanda ya Ziwa, kwa sababu mradi utahudumia karibu kanda hii yote. Tunaishukuru serikali yetu chini ya kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wanaendeleza mradi huu.
Tunashukuru sana leo tumepata ugeni kutoka viongozi wa kamati ya siasa ya wilaya na ukiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti, hali kadhalika na mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Ulikuwa ni ugeni mzuri sana na tunashukuru sana hawa viongozi kwa kukumbuka kwamba hii meli inagharimiwa na serikali kwa asilimia 100, kwa maana kwamba ujenzi wake mpaka kukamilika utagharimu takriban shilingi bilioni 89. Zote hizi zinatolewa na serikali. Chama cha Mapinduzi ikiwa ni chama chenye dhamana kimekuja hapa leo kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama, kuangalia maendeleo ya ujenzi wa meli, na tunashukuru kwamba viongozi wamekuja hapa na wameona ujenzi unaendelea vizuri, wametupatia maelekezo ambayo yametutia moyo namna gani nzuri ya kumalizia kazi yetu.
Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, mbunge anayewakilisha vijana taifa kutoka mkoa wa Mwanza hususan wilaya ya Nyamagana. Nini fursa kwa vijana hapa?
Ajira nyingi sana zinatolewa, zilizo rasmi na zile zisizo rasmi, na wengi tunafaidika. Hapa tulipo kuna vijana wengi, tunaambiwa zaidi ya 200 wanaendelea na kazi. Hii ni ajira ambayo inarudisha kipato kwa Mtanzania. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu na tuzidi kuomba kwamba taratibu zote ziendelee kufuata, vijana wote, hasa vijana wa maeneo haya ambayo yako karibu na mradi huu, tuwe wafaidika wa kwanza wa ajira zinazopatikana Nyamagana. Na mimi kwa namna ya pekee sana nipongeze serikali kwa mradi huu mkubwa. Mradi huu kama tulivyosikia kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya, hauendi tu kuokoa barabara zetu, lakini unakwenda pia kusaidia sana kuokoa uchumi wa Mtanzania, kwa sababu nauli ya meli ni 1/3 ya nauli ya barabarani. Kwa hiyo Mtanzania hasa wale wa kanda ya Ziwa wanakwenda kuwa na uchumi ulio nafuu zaidi. Si tu kwa
Ni hayo tu kwa leo, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram kwa kuandika neno kampuni ya huduma za meli utatupata. Jina langu ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV. Meli TV.